Asubuhi nyumbani mpaka jua linazama, hamna hata aliyemuuliza mwenzako habari gani.
Si tuko busy.
Uize gani?
Basi sasa ndio hiyo. Sasa faragha mtaipata saa ngapi?
Tuli.
Ndio mtaendelea kuwa busy mpaka mnapata kichaa cha ndoa.
Asa
Kwa kweli.
kuna ile unakuta mtu anakuambia eti mimi sio hobi yangu. Yaani ile kuulizana ulizana, kwani si nimetoka kwangu. Kwa unakuta mwanamke naye anaishi kwenye kile ambacho naye kwa sababu mwenyewe anasema yaani mume wangu ukimtumia message saa hizi kumuuliza unaendeleaje?
Yaani kwa nini nisalimie salimie?
Hiyo message subiri yake karibia kurudi, ndio niko njiani narudi hivi naendelea vizuri.
Ni aina yao ni aina yao ya ndoa.
Mm.
Kama haiwapi shida.
Mhm.
Kama haiwapi shida ndio utaratibu wao.
Mm. Ila shida lazima.
Lakini kama inakupa shida, huo sio utaratibu wenu. Maana yake kuna mahali pia bado hamjakutana.
Mm.
Mhm.
Sawa sawa. Wewe mpenzi wako akakutumia message asubuhi, mambo poa, nzima nzima, unajisikiaje?
Mm, mzima.
Kazi inaendelea vizuri, ukafanya kazi zako ukakaa na wewe, baada ya muda, mwenzangu vipi?
Mm.
Uko sawa? Niko sawa.
Mm.
Ehe, vipi? Mpaka mnakuja mnarudi nyumbani. Iko hivi, mmeongea, mmecheka.
Mm.
Wewe unasikiaje?
Raha.
Vizuri.
Hayo ndo mahusiano.
Mm. Mm.
Lakini mmetoka nyumbani, wa moja ajui mbili, wa mbili ajui moja, huyu ajui mwenzake kavaa shati gani, huyu ajui mwenzake kavaa gauni gani, mmeenda kwa kuku hiki, mmerudi nyumbani kila mtu na kimpango wake. Yaani
Hamna kitu hapo.
tatizo hilo,
Tatizo.
Tatizo.
tatizo ni lazima mtengeneze, mkae sawa.
Mm.
Kukosana kupo, vitu kubadilika njiani ni kawaida tu, hakuna safari ambayo inatembea tu moja kwa moja.
Haina vikwazo. Yeah.
Mm.
Changamoto zinakuwepo. Kwanza changamoto hizo zinazotokea ni ndio nzuri.
Ukomavu.
Ndio mnakomana, mnaendelea kufahamiana zaidi. Lakini penye upendo hapana kuumizana kupita kiwango cha kawaida.
Mm. Mm. Okay, tutakuja kuzungumza pia hapa. Ngoja tupite na jumbe. Ramadhani Lokali nimekuona kutoka Kibada Kigamboni. Yeye anasema hivi, tatizo zama hizi hakuna wapendanao, kuna wavumilianao tu.
Mhm.
Aha, sio kweli.
Wapenda nao wapo.
Alafu pia tusiwe tunawasemea watu moja kwa moja.
Mm.
Unajua wanaposema mtu anasema wanaume wote ni wale wale, wa nani na nani?
Au wanaume wote mbwa.
Kuna mpole, kuna mkali, kuna anayepiga, kuna asiyepiga, kuna mlevi, kuna asiyekunywa, kuna anayeshinda baa, kuna anayenyoa ndani.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio wale wale,
Okay.
Mm.
wanatofautiana, ila inategemeana wewe uliompata wa kwako ana
Mm. Ni wa namna gani?
Yukoje?
yukoje.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tusilazimishe wote wakawa wale wale.
Mm. Kuwa wale wale.
Mm.
Kwanza uvumilivu pia si ni sehemu ya maisha?
Kabisa.
Okay.
Mkipendana lazima mvumiliane kwa sababu hamwezi kuwa sawa. Mimi nimetoka kwetu na wewe umetoka kwetu, tumekutana na meno 35. Kila mtu kalelewa kwake na mambo yake. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
lazima mkikutana hapo kuna vitu hapo katikati vitakuwa vya tofauti.
Kabisa.
Alafu kupenda ni kazi ya mwanaume, kutii ni kazi ya mwanamke. Hapo pia wakati mwingine pia tunavikumbuka.
Ndio.
Mm. Kupenda mwanaume, kutii kazi ya mwanamke.
Mwanaume anatakiwa kupenda, mwanamke anatakiwa kutii. Ndio hata agizo la Mungu lilivyotuambia. Sasa mambo yanaenda vice versa.
Tunakiuka.
Wewe ndio unampenda mtu mpaka unavurugika.
Kila tukikuangalia tukuelewe.
Sasa unajua sababu ni nini?
Unabeba nafasi ambayo sio ya kwako.
Ni zile hisia, tuna hisia nyingi. Sasa na wanawake tunapenda tukifanyiwa vitu tunavyovipenda. Unakuta mwanaume anakufanyia kitu ambacho unakipenda. Mwisho wa siku sasa ukitoka, unatoka kwenye utii, unaanza kumuingiza. Bwana Juma kaingia moyoni mwangu, nampenda kupitiliza kwa sababu ya vivitu. Sasa nawezaje kuvitofautisha vile vitu mimi? Vinanifurahisha, vinanifanya nimpende. Nisimpende ni kosa?
Na wewe unatakiwa pia kufanya, usiwe tu mwanaume pia. Hapana.
Si kosa.
Sijakataa. Mimi ninachosema, yaani unajua huwezi kutii kama huna upendo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe uliyenipenda, ukaja ukanipenda, maanake
Mm.
Mm.
uendeleze tu ule ule upendo ambao ulionipenda.
Okay. Mm.
Kama nina mapungufu yangu,
Mhm.
Mm.
niambie mapungufu yako ni 1 2 3.
Mm.
Mtaenda sawa.
Ndio.
Sawa. Tutakuja kuendelea hapa kuhitimisha vizuri mada yetu ambayo tuko nayo siku ya leo. Tuelekee hapa, tutarudi.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at Kiss FM Tanzania. Don't.